Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Mtazamaji wa Dot Connect TV, leo uko nami tena Mr. Mmela. Tuna machache tunataka tukupe changamoto ambazo tumegundua maeneo ya makanisa aidha ibadani. Kuna mambo yanatendeka yanasemekana hayastahili mahala pale. Kwa hiyo kuna baadhi ya lugha, kwa mfano waimbaji watuburudishe kwa nyimbo mbili, wakuburudishe wewe nani? Yaani ukiangalia ni kama kalugha kingine kakukosa adabu. Ni mchungaji umemaliza theolojia lakini bado unabaki kama mkosa adabu fulani. Sababu kuna sehemu ya sifa za Mungu ukisubutu kuzichukua kumpa mtu mwingine unakuwa mkosa adabu. Mpe sifa anastahili sifa. Sasa unasema kwamba tushangilie, tuwapigie waimbaji makofi, tuwapigie wao makofi. Bwana, hata lugha jamani tuziangalie. Inasema kwaya, naomba kwaya tuburudishe kwa nyimbo 4. Sasa waimbaji watuburudishe wakuburudishe wewe au hujui lugha ya kuburudisha? Alafu kanisani nani anaburudisha na nani tumburudishe? Aidha nani atoe sifa na sifa zipewe nani? Takiwa ujue hilo. Ujifunze kabisa. Mnasema shangilia, piga makofi kwa ajili ya waimbaji. No. Hizo lugha hazistahili madhabahuni. Sijui ulizikopi wapi. Nenda ukaziache huko huko ulikokuja nazo. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini katika kutumia kwako lugha madhabahuni. Mbali na hapo, kuna kitu kingine unakuta kinapitikana kwenye nakiita madhabahuni, sababu sana wahudumu watumishi wa Mungu ndio wanayafanya haya. Unakuta kuna mtu analia njaa, ni mtumishi, anasema kwamba kanisa langu linanitesa na njaa, waumini wangu wananimaliza njaa, sijui nitafanyeje baba. Au hujui unachokisema mtumishi, au hujui unachokisema. Kanisa hawajakuajiri wao. Unasahau waliokuajiri. Meneja wako sio yule, wale unaowaambia wale ni wafanyakazi wenzako. Ukawekwa wewe tu kama super, kama in charge basi. Kwa hiyo mshahara super in charge na mfanyakazi mwingine wa kawaida wanasema wanakuwa na kudai mshahara wao. Sio kwa nini unapiga kelele kanisani kwamba wanakuua njaa? Hawana mshahara wako. Nenda kamwambia aliyekutuma, aliyekuajiri. Yupo aliyekuajiri, naamini kwamba huyu ni mwaminifu. Sio unapiga kelele. Wewe utasababisha hata kampuni zingine jirani pale zijue kwamba uliajiriwa na tapeli, kipindi Mungu wetu sio tapeli. Kampuni zingine zinasikilizia, unapiga kelele mpaka kampuni jirani zinasikia. Utafanya hata TV za kimataifa zije zikuhoji, baba kuna nini, mbona kelele zimezidi, njaa ya kazi gani? Watafika pale kina Dot Connect watakuja kukuangalia na kuuliza nini? Mbona unapiga kelele sana? Maana redio tunataka tuchukue taarifa za watu wenye kulia tuzipeleke kimataifa, huenda unaweza kupata msaada. Nataka na usaidiwe kimataifa. Punguza kelele, panda mlimani, kaa kwenye magoti, mwambie Mungu uliniajiri kwenye kazi hii, naomba chakula, wanangu wanakufa njaa. Hey, utasema huyu jamaa anasema pointi. Sasa unakuja unapiga kelele kwetu, sisi tufanyeje? Nitaka ujue kwamba huku ulikokuja kwa Mungu si tambarare. Huku ulikokuja sio tambarare tu. Baba, kuna milima huku na mabonde, utapanda utashuka. Hilo hilo swala tukiliangalia kwa upande mwingine, maana hukuzaliwa ukawa mchungaji, hukuzaliwa ukawa mtumishi, haukuzaliwa ukawa kiongozi fulani wa bendi, wa kundi, aina kitu nini. Je, ulipokuwa ungali muumini uliwahudumia wachungaji unavyotaka uhudumiwe? Ndipo swali la wewe kujibu hapo. Je, ulihudumiana kama unavyotaka uhudumiwe? Utakuta baadhi wengine wenu wanasema kwamba wakati mhubiri anasimama kuelekea madhabahuni kwenda kutoa neno, naomba kanisa lishangilie. Baba, Shangilie. Acha kukopi mambo ya Kikwete. Wakati Kikwete anakuja wanasema kwamba wakati ataingia mheshimiwa tunapiga makofi. Acha hayo. Unasahau. Unaweza kumpandisha kiburi huyo ukamwangusha akatoka kiroho. Sababu wakati sifa zinakuja kwa mtu, maana moja kati ya adui wa karama ni sifa. Ukipewa sifa nyingi, wengi wanaondoka na sifa. Kwa hiyo acha kumpeleka mwenzako taratibu katika ule moto unaokuja. Si anasimama tu hapa ni madhabahuni kule, tupige makofi ya kazi gani? Tumshangilie, tushangilie kafanyeje? Kwa hiyo tuangalie baadhi ya lugha ambazo tunatumia ambazo si sahihi, na zile ambazo si sahihi tuzirekebishe tafadhali. Asante msikilizaji wetu, ni machache tutaka tukupe leo. Hii ndio Dota Connect TV yako. Siku nyingine tutakuwa mengine, sio mwisho, tutakuwa tunaangalia mawili matatu, tunakupa sababu ya muda wako, tunataka tukupe kidogo kidogo.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.